Nakushukuru sana Valentino kwa picha hii, kwa ubunifu wako na kupongeza.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, niko na Valentino, kijana ambaye ni mbunifu, ni mchoraji na amechora picha ya Dr. Stergomena Lawrence Tax hapa Tandahimba na amemkabidhi. Na kijana tuambie furaha yake. Ibana, umejisikiaje kuzungumza na waziri, kumkabidhi picha, kumshika mkono, umejisikiaje?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho kimetokea sijategemea kabisa. Najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa natamani hata siku moja na mimi niweze kushikana naye mkono na hata kumkabidhi picha yangu ambayo nimeichora mkononi mwake ana kwa ana.
Ni picha ngapi wewe kuchora ya viongozi?
Hii ni picha ya tatu kuchora kwa viongozi, japokuwa nyingine hazijaenda viral, yani hawajapokea wenyewe wa ngazi za juu, zipo nyumbani. Ina maana hii inatokana na connection, bado sijapata connection ambayo kidogo ambayo naendelea. Namshukuru Mungu kwamba wazazi wangu wananisapoti, wako pamoja na mimi katika kila hatua. Yeah.
Turudi hapo hapo, ilikuwaje mpaka ukaamua kumchora Dr. Tax? Ni kwa sababu alikuwa anakuja hapa Tandahimba au ni kwa sababu tu unampenda ukaamua mchore? Ilikuwaje?
Dr. Stergomena niliamua kumchora muda kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia sana siasa zake na harakati zake. Lakini hata kabla bado hajapata uongozi wake wa uwaziri nilikuwa namfuatilia sana na nilikuwa namfahamu.
Na ulikuwa unamfahamu?
Kwa hiyo nilikuwa nimeanza kumchora kabla bado hata haijaja hii issue ya kuja hapa yeye. Kwa hiyo nilimchora na baba yeye mwenyewe aliniuliza kwa nini umeanza kumchora Stergomena? Kwa hiyo mimi nikasema hamna, kwa sababu nampenda sana, napenda harakati zake anazozifanya na hivyo nimeamua kumchora ili niweze kutimia ndoto.
Uliposikia anakuja huku, picha ilikuwepo tayari au umeanza kuchora wakati umesikia anakuja?
Hiyo picha ilikuwa tayari ipo.
Ilikuwepo.
Ilikuwa ni tayari ipo, ila ilikuwa yani nilikuwa tu naifuta kila siku, tayari nilishaiandaa.
Wewe ulikuwa unaifungia nyumbani mzee, unaifutafuta?
Na babangu alikuwa ananiambia kila siku kwamba mwanangu, hii picha au hizi picha ambazo unazichora ipo siku moja zitakuja kukuletea manufaa na faida, hata kutangaza jina lako. Japokuwa kuna muda nilikuwa nakata tamaa, ila namshukuru Mungu hadi sasa hivi picha yangu imeshikwa na kiongozi mwenyewe mlengwa. Nafurahi sana.
Tunajua bado unasoma.
Yeah.
Ndoto zako ni zipi sasa kuendeleza kipaji chako pia na ya masomo?
Ndoto zangu kubwa ni niwe artist mkubwa wa uchoraji, lakini vile vile kwa sababu tulikuwa na kitu fulani ambacho mimi na babangu tulikuwa tunakiandaa, kwamba tulikuwa tunakiandaa kitu fulani cha sanaa, kituo cha sanaa ambacho tutakuwa vijana wachache ambao tutakuwa tunaendeleza sanaa zetu na kuzifua sanaa za zetu. Ila ni bado hatujapata mlango wa kutokea, kwamba hatujapata bado connection, lakini vile vile bado hatujaanza kuonekana, jina letu bado halijaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipambania hadi sasa hivi.
Uchoraji wako ni kipaji au kuna sehemu umesoma au nani alikuinspire kuanza kuchora picha za viongozi na picha zingine?
Kuchora niweze kusema ni kipaji, kwa sababu nimeanza kuchora nikiwa mdogo sana. Nimeanza kuchora na bado ni mdogo.
Na bado mdogo pia, tuendelee.
Kwa hiyo nilianza kuchora pale ambapo nilikuwa ni nursery hadi nafikia hatua ya sasa hivi. Namshukuru Mungu naendelea na kipaji changu, sababu babangu ni mtu mmoja wapo ambaye aliniinspire kufanya hiki kitu, kwa sababu babangu naye pia alikuwa ni mchoraji zamani. Lakini sasa imekuwa ni kama amenirithisha, na alikuwa akati tamaa, kwa sababu kuna watu wengi walimkatisha tamaa, usimfanye hivyo mwanao unampoteza. Ila alikuwa anasema hamna, mwanangu naamini ipo siku moja atakuja kuwa artist mzuri. Hadi sasa hivi nilipofikia namshukuru sana Mungu.
Tuliona unatoa machozi, ni yalitokana nini? Furaha au ni surprise gani umepata baada ya kwa kifupi sana?
I say, kwa kifupi ile ni yani ni furaha ambayo sijaitegemea. Ni kitu ambacho sikutegemea kwamba kitanitokea muda huo, ndio maana nikawa vile.
Ujumbe wako kwa wasanii wengine wa uchoraji na sanaa zingine, vijana kama wewe, una ujumbe gani kwao?
Kwa wao mimi nipende tu kuwashauri na kuwashawishi zaidi kuendelea na sanaa, msikate tamaa, hata kama kuna changamoto nyingi kwenye sanaa, ila msikate tamaa, tupambane.
Na wanakutazama pale.
Ipo siku moja tutafika, kwa sababu harakati za sasa hivi za mama yetu Samia anatusapoti sana vijana ambao tuna sanaa, Yaani wana sanaa ambao tunachora na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tupambane, ipo siku moja tutafikia na malengo yetu husika. Lakini vile vile hata wazazi ambao wanashindwa kuwasupport watoto wao kwa sababu ya hofu, wasikate tamaa, wasupport watoto wao kwa njia moja hadi njia nyingine, kwa maana ipo siku moja sanaa hiyo itawalipa, kwa sababu mafanikio yapo sehemu moja. Atafanikiwa kwenye sanaa au upande mwingine. Kwa hiyo cha umuhimu ndio iko
Dr. Stergomena Lawrence Tax, mheshimiwa kiongozi ambaye umemchora pale, kama anatazama interview hii, una ujumbe gani kwake?
kwake. Na ujumbe mmoja mkubwa sana. I mean, leo hii kitu ambacho umenifanyia kwangu na kuomba sana kwenye hii sanaa, niko na changamoto nyingi sana, kwa sababu niko na uwezo wa kufanya kutafsiri hata matukio ambayo yanatokea yasiyo na amani na yaliyo na amani kwa kupitia michoro na kuwafundisha watu ambao hawajui kusoma na ambao hawaelewi kirahisi, ila kwenye michoro anaelewa kirahisi. Naomba ni support vifaa, sina vifaa, lakini vile vile ni support kunitangazia hata kunitangazia jina na kupata sehemu special kuchora.
Kwa jina mpaka hapo watu washaona kabisa, hamna shida eh?
Ndio. Ndio. Nipate sehemu special kwa ajili ya kufanyia kazi.
Malizia na sisi tunakwambia pamoja na maombi hayo, jitahidi kusoma.
Amin.
Asante. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni kijana Constantine ambaye amemtunuku na kumpa zawadi Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax. Hapa ni Tandahimba. Ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X Twitter zamani. Mimi ni Peter Luse. Umetisha.
Asante.
Asante sana.